Wanatangaza yakisha hesabiwa, kuoanishwa na kuthibitishwa, tunatangaziwa. Na kufikia sasa wanazidi kutupa hizo nambari. Sisi hapa tutabaki kidete, mimi na mwenzangu Leila Mohamed, kukuletea taarifa ambazo zinachipuka hapa kwenye ukumbi huu wa Bomas. Lakini kwa sasa na kuaga, asante sana Abubakar na Said kutoka Education for Africa, vile vile Frank ambaye alikuwa mhariri wake Mark Masai wakati mmoja kutoka Center for Multi-Party Democracy CMD. Kwa sasa ni kurejesha kwenye studio zetu za mjini Nairobi ambako Swale wanaendelea wakiwa na Nuru. Kwa sasa ni kwaheri kutoka kwangu mimi Frederick Mwitiriri.
Nam, shukran sana Fred Muitiriri kutoka kule Bomas. Mtazamaji, kama ilivyo, tunaendelea na matangazo yetu maamuzi mwaka 2022, na taarifa iliyotufikia sasa ni kwamba Simba Arati ndiyo gavana mteule kule Kisii. Kumbuka kwamba aliyekuwa gavana au ambaye gavana wa sasa ni James Ongwae ambaye amehatamisha hatamu yake ya miaka 10.
Bila shaka sasa tuangalie tu taarifa nyingine mtazamaji, tukielekea katika kaunti za Pwani. Nuru.
I hereby declare Salim Faisal Bader as the MP elect from Msambweni.
Mbunge wa Msambweni Faisal Bader aliibuka mshindi na kuhifadhi kiti chake baada ya kuhudumu kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja unusu. Faisal Bader aliibuka mshindi kwa kura 22,559 kutokana na kura 45,860 katika eneo bunge lake. Faisal alijitosa siasani baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori mwaka 2020.
Huu ushindi mimi ilikuwa ni matarajio yangu, kwa sababu watu wa Msambweni walinichagua kupitia uchaguzi mdogo na nimewaserve kwa mwaka mmoja na miezi 5, na wote walikuwa na imani kwa sababu wengi wao waliona kuwa mimi niliwaserve vizuri bila ya kubagua. Maendeleo na ile ahadi niliyowapatia wakati ule yote niliyatimiza.
Eneo bunge la Msambweni lilikuwa na vituo vya kupiga kura 154 na sasa mbunge huyo anasema kuwa atatimiza ahadi zake alizoweka kwa wananchi.
Mimi tu nataka niwahakikishie kuwa nitawawakilisha vizuri ndani ya bunge na nawaahidi kuwa maisha yatabadilika hapa Msambweni.
Katika eneo bunge la Matuga, Kasim Tandaza kupitia chama cha ANC alitangazwa mshindi kwa kura 17,841 huku Ramadhan Bungale wa chama cha UDM akimfuata kwa kura 9,136. Hassan Mwanyoa wa chama cha ODM alipata kura 7,842 na mwanahabari Mwanaisha Chidzuga wa chama cha UDA pamoja na kakake Hassan Chidzuga wakipata kura 4,102 na 1,491 mtawalia. Katika eneo bunge la Lungalunga, Mangale Munga wa chama cha UDM aliibuka mshindi kwa kura 15,267 na kumshinda aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Bwana Khatib Mwashetani wa chama cha UDA akiwa na kura 9,585. Idadi ya wapiga kura waliosajiliwa eneo bunge la Lungalunga ni 64,854 huku waliojitokeza wakiwa 33,458. Matokeo ya kiti cha useneta, uwakilishi wa wanawake na ugavana yanatarajiwa kutangazwa leo katika kituo kikuu cha kujumlisha kura kaunti ya Kwale katika eneo la Matuga. Hata hivyo, baadhi ya vituo vilishuhudia vurugu, viongozi wakidai hawana imani na matokeo hayo, huku wakisema watawasilisha kesi kotini kupinga matokeo. Maafisa wa kupambana na ghasia waliwatoa kwa lazima viongozi hao ambao hawakutaka zoezi hilo liendelee na kufungiwa nje ya kituo hicho.
Nafasi ambazo tunazipinga sisi, nafasi ya useneti na nafasi ya ugavana. Tuna ushahidi wa kutosha ambao koti leo umesikiza na ukatupa mwongozo kuwa turudi Jumatatu.
The orders that we are actually seeking is actually an order to restrain the gazettement of this candidate that has been elected in this very opaque manner.
Licha ya kuwa walitaka tume ya IEBC kusimamisha zoezi hilo la kujumlisha kura katika kituo cha Matuga, shughuli hiyo iliendelea na matokeo kutangazwa. Leo wakazi wa Kwale wapo ange kutaka kujua ni nani atakayemrithi gavana Salim Mvurya kati ya naibu gavana Fatma Achani aliyewania kiti cha ugavana kupitia chama cha UDA, Hamad Boga wa chama cha ODM, Lungazi Chai wa chama cha PA, Ali Chirau Mwakwere wa Wiper na wengineo. Na kwa mara ya kwanza katika historia, eneo bunge la Lamu Mashariki lilimchagua mbunge mwanamke katika uchaguzi huu mkuu wa Agosti 9. Ruweida Mohamed wa chama cha Jubilee alinyakua kiti hicho baada ya kujizolea kura 5498 katika kinyang'anyiro hicho kilichoshirikisha wagombeaji wanne akiwemo mbunge anayemaliza muda wake Sharif Athman Ali wa UDA ambaye alipata kura 4633. Huko Tana River, Danson Mungatana aliibuka mshindi katika kiti cha useneta kupitia chama cha UDA baada ya kung'ang'ania kwa mara ya pili. Danson Mungatana aliibuka kidedea kwa kura 34,129 na kumpiku Hassan Dukicha wa Jubilee. Katika kinyang'anyiro cha ugavana, Dhadho Godhana wa ODM aliibuka mshindi kwa kura 26,892 huku mwakilishi mwanamke akiwa Amina Dika wa chama cha KANU kwa kura 26,683. Fatma Bugu, NTV.